Nipo na Gharib Mzinga hapa, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na Charles Hilary wakati yuko Azam, lakini yeye alikuwa upande wa UFM. Na Gharib Mzinga, tumepotelewa na legendi katika tasnia ya habari. Alikuwa ni mtu namna gani wakati mnafanya naye kazi pale Azam?
Charles Martin Hilary. Kimsingi alikuwa sifa yake kubwa, yani ukiniambia Charles Hilary, sifa kubwa ambayo inakuja mbele yangu ni ucheshi. Yani ndo picha kubwa ambayo inakuja kichwani ni ucheshi. Mzee wetu alikuwa mtu mmoja mwenye kufurahi muda mwingi. Kama unamuona kwenye wakati anafanya taarifa ya habari yupo UTV, alikuwa anaweka vile vibonzo mwishoni mwa habari yake, vibonzo vya kuonesha vitu mbalimbali vya kuchekesha chekesha. Yale ndo maisha yake. Mimi wakati naingia Azam TV nilikuwa namuona yupo mule ndani, simjui. Yani kipindi niko nje simjui huyu mzee, nilikuwa namchukulia kwa sababu vile alivyo, unachukulia da huyu mzee you have to be very, yani discipline kubwa, uwe na heshima kubwa kumfuata nini kutokana na ukubwa wake. Lakini ni mzee mmoja anaingilika, ana shida, atacheka na wewe. Yani wewe mdogo utakavyokuwa, uwe mkubwa utakavyokuwa, atacheka na wewe, atakuonesha fair treatment, equal treatment, sio? Mpaka nikawa surprise, he, kumbe mzee Charles anaingilika hivi, ushaona? Kwa hiyo ni kumbukumbu kubwa ambayo niko nayo kwenye hilo engo ya ucheshi. Lakini engo ya pili ya origin ya kwenye tasnia ya habari, mimi tangu niko mdogo, niko kwetu huko Kilwa. Mimi nilikuwa napenda sports of course tangu miaka hiyo. Kabla ya kujua kama nitakuja kuwa mtangazaji pia. Lakini miongoni mwa watu ambao nilikuwa na wasikia, yani wanazungumziwa hata ile mtaani yenyewe wanazungumziwa, ilikuwa ni Charles Hilary kwenye eneo la commentary, kutangaza. Wanatajwa wengine wakina Ahmed Jongo, wakina Sekione Kitojo, Ahmed Kipozi, wakina Chilambo na kadhalika. Lakini ilikuwa when it comes kuzungumzia hao ma legend, basi ilikuwa na Charles Hilary pia anawekwa pale. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzito sana katika tasnia ya habari, hususan katika eneo hili la kimichezo.
Sawa. Wewe unatangaza mpira wa miguu na Charles Hilary naye pia alikuwa anatangaza mpira wa miguu. Kitu gani hasa ambacho unakikumbuka wakati yeye anatangaza mpira ambacho ulikuwa unakisikia na labda kwa namna moja au nyingine kilikuwa ni mojawapo ya kukushawishi kuingia kwenye tasnia ya utangazaji wa mpira wa miguu?
Of course mimi binafsi, Charles wakati anatangaza hiyo miaka ya 80 huko, ndo alianzia huko. Wakati huo 80 mpaka 90 hapo mpaka mwanzoni mwa 2000, mimi nguvu yangu ya kumsikia Charles ilikuwa ndogo. Yaani lugha rahisi, lugha rahisi. Mimi Charles sikumuwahi. Yule prime Charles Hilary sikumuwahi, yes.
Ukumfaidi.
Lakini nimekuja kusikia marejeo yake.
Yeah.
Sababu sasa zinarekodiwa zile sauti, kwa unasikia marejeo yake, na baadaye nikaja kumuona akiwa Azam TV anatangaza mpira wa television. Yes, lakini engo kubwa ambayo pengine mimi naweza nikaderive kutoka humo ni angle ya mchango. Yaani ni mtu ambaye amenisaidia big time katika matangazo yangu. Mimi nilikuwa nikitangaza mpira na bahati nzuri mimi naanza kutangaza mpira, yeye yuko pale radio UFM. Kwa hiyo mimi naanza kutangaza mpira, alikuwa ananisikia, atanipigia simu. Yaani mechi imeisha tutakupigia simu. Tete, wewe Mzinga, bwana tuambie mambo gani hayo? Unatuambia kitu gani kitu? Hamna iko kitu. Iko hakuna. Toa hicho usitumie tena nini. Na alikuwa akiniambia nimesahihisha, kwa sababu next time nikiwa natangaza mpira huwaga inakujaga picha yake kwamba mzee Charles ananisikia.
Ananisikiliza.
Kwa hiyo kitu ambacho kanisahihisha inabidi nisikirudie tena. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisaidia vitu vingi, na kitu cha mwisho ambacho aliniambia mzee Charles, ilikuwa hivi tu wiki chache zilizopita, mechi ya Young Africans na Coastal Union. Walishinda Yanga goli 1-0, ilichezwa hapa KMC Complex. Aliumia Khalid Aucho, alifanywa foul na Lucas Kikoti. Wakati uko chini anapatiwa matibabu, akaja madaktari wameingia wakawa wanamtibu. Akasema, mimi nikasema Khalid Aucho anapatiwa matibabu kwa sasa, mchezo umesimama, Khalid Aucho anapatiwa matibabu. Mechi imeisha tu.
Simu.
Mzee Charles huyo. Tin, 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 tin. Ehe. Kwanga. Na mimi najua.
Yaani ukimaliza mechi ukiwa unasema mzee Charles, unajua tayari kuna kitu kishatimba.
Ila ukifanya vizuri apigi simu.
Akupigii. Sasa niliona nikasema he, kimeumana. Kwa hiyo nikapokea pale, ananiambia bwana Khalid Aucho alikuwa chini pale anapatiwa matibabu gani?
Swali.
Matibabu gani anapatiwa? Hamna mambo ya kupatiwa matibabu. Alikuwa anafanyiwa matibabu. Kupatiwa ni kupewa mkononi. Sasa matibabu alikuwa anapewa mkononi aondoke nayo. Alikuwa anafanyiwa matibabu. Ndio kitu cha mwisho ambacho Charles alikuwa ananikosoa. Na just imagine sasa hivi almost mwaka wangu wa 3 kutangaza mpira, lakini hivi juzi tukatoka kunisahihisha. Maana yake ni mtu ambaye mwanzo alikuwa anakusahihisha vitu vingi, lakini sasa hivi nakaa unatangaza mechi 10 anakupiga moja pale anakuambia wewe hapo umetimba. Acha, maana yake ameondoka mtu ambaye alikuwa ananipa msaada na naamini msaada wake ulikuwa unahitajika tena zaidi na zaidi huko mbele. Yeah.